Naam, mjadala mkubwa ni nafasi ambazo mpya ama viongozi wapya ambao sasa watakuwa wanahudumu katika idara ya itikadi na uenezi ya Chama cha Mapinduzi na hali kadhalika katika nafasi ya siasa na uhusiano wa kimataifa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa itikadi na uenezi, Chama cha Mapinduzi kimemteua Paul Christian Makonda kuwa katibu mkuu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa itikadi na uenezi, nafasi ambayo imeachwa wazi na Sophia Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais katika masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Lakini sambamba na hilo pia chama kimemteua Rabia Abdallah Hamid kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM siasa na uhusiano wa kimataifa, akichukua nafasi ya Balozi Mbaruk Nasoro Mbaruk ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tufanye tathmini hii lakini hasa katika idara nyeti ya itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi. Hii ndio idara ambayo kazi yake hasa kubwa ni kukiuza zaidi Chama cha Mapinduzi kwa wananchi, kusimamia sera na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuendesha mafunzo ya makada wa Chama cha Mapinduzi ili waive kiitikadi kwa sababu inahusiana na itikadi. Lakini kusimamia pia vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi na kueneza zaidi itikadi ya Chama cha Mapinduzi kupitia vyombo vya habari na kusimamia pia nyaraka na maktaba ya Chama cha Mapinduzi. Tunaye hapa Miraj Said Abdallah ambaye tutazungumza naye kuhusiana na mabadiliko haya. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Mjadala mkubwa umekuwa pia katika aina ya mtu ambaye amechaguliwa kuhudumu katika idara ya itikadi na uenezi ya Chama cha Mapinduzi, Paul Christian Makonda ambaye amekuwa nje ya ulingo wa siasa kwa takriban miaka mitatu tangu mwaka 2020 alipoondoka katika nafasi yake ya mkuu wa mkoa na kwenda kuwania ubunge Kigamboni. Sasa amerejeshwa katika nafasi hii. Umeona mapokeo ya wananchi na maoni ya watu tofauti tofauti. Mapokeo haya yamekupa taswira gani?
Kwanza inanifanya nielewe au nihisi kwamba watu wengi hawajui mipaka ya teuzi za kiserikali na teuzi za vyama vya siasa. Hilo linaonekana wazi.
Ndio.
Unajua, Makonda ingelikuwa ameteuliwa tena kuwa mkuu wa mkoa ama mkuu wa wilaya ama nafasi yoyote ya kiserikali, maana yake ni utumishi kwa umma. Anapoteuliwa kuwa kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, maana yake shughuli zake zinajikita zaidi kushughulikia Chama cha Mapinduzi katika majukumu hayo ambayo umeyataja kwa idara aliyopewa. Sasa sisi tusiokuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunashughulishwa na nini na mambo ya ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Unadhani ni rahisi kutenganisha chama kinachoongoza na serikali yenyewe?
Na ndio inavyotakiwa. Inavyotakiwa, watumishi wa umma ni civil servants, watutumikie sote. Watumishi wa Chama cha Mapinduzi wabaki na shughuli zao za Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hata hawa hawa viongozi wengine wa siasa wa vyama vya upinzani kuna nyakati wanakuwa wanalalamika kuona viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanavaa kofia ya utendaji wa kiserikali kufanya shughuli za chama. Wanataka watenganishe shughuli zao. Kwa hivyo Makonda kuteuliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa itakiathiri Chama cha Mapinduzi kwenye jamii, kwamba hawakuangalia labda public opinion, sasa si ndo faida kwa wapinzani? Tena wanalalamika nini? Si ndo faida kwao ikiwa atakuwa hauziki, ikiwa atakuwa hawezi kufanya kazi anayopaswa kuifanya kwa ufanisi?
Hatusemi hoja ya kulalamika, tunasema hoja ya jinsi ilivyopokelewa kilinganishwa pia na aina ya mwanasiasa huyu, mwanasiasa kijana ambaye alionekana akipanda akipata umaarufu mkubwa kwenye ulingo wa siasa kutokana na pia na aina yake ya siasa machachari, kuzungumza wakati wote, akiwa mkuu wa wilaya, baadaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na baadaye alivyofanya moves, alivyofanya hatua za kutaka kuwania ubunge, lakini mambo hayakwenda vizuri.
Yeah.
Maoni yamekuwa tofauti kwa sababu kimsingi ni aina ya wanasiasa ambao wana marafiki kama walivyo na maadui. Yani unasema you have more friends as enemies, kitu kama hicho. Sasa jinsi walivyopokea uteuzi huu inatoa picha gani? Ina tafsiri nini hasa? Tupate tafsiri gani?
Mapokeo ya watu kama ulivyosema yamegaika kwenye makundi mawili, na zaidi mitazamo hii imechochewa na utendaji wake alipokuwa mkuu wa mkoa. Lakini watu waliomuona Makonda akiwa mkuu wa mkoa labda waelewe mapito yake. Makonda kabla kuwa mkuu wa mkoa kwenye Chama cha Mapinduzi alikuwa kwenye idara ya uhamasishaji kwenye chipukizi. Kwa hivyo kwanza, kwa jukumu la kuhamasisha, kwa jukumu ya kupambana kwenye kazi za chama, Makonda alipokuwa kwenye CCM, kwenye chipukizi, alikuwa akifanya kazi yake vizuri. Kama mnakumbuka, hata alipokuwa mkuu wa mkoa wakati wa utawala wa John Pombe Magufuli, mimi nimekuwa nikifuatilia sana shughuli zake alipokuwa akifanya na shughuli za CCM na serikali kwa ujumla. Rais anakwenda kuhutubia pahala ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Makonda ni mkuu wa mkoa. Alikuwa na vikundi vya uhamasishaji vya jogging na nini katika kila kata, katika kila mtaa. Rais anakwenda kuhutubia pahala, wale wote wanakuwa ndio base ya mkutano ule. Kwa hivyo unaweza ukakuta ana vijana wake pengine 1000. Kabla ya watu wengine watakaohudhuria kwenye mkutano ule, yeye amesha waorganize wale, asubuhi mapema ameshafika, shamra shamra zinaendelea, hao hawajui kuchoka. Kwa hivyo mpaka ikifika watu wengine mnakuja kwenye ule mkutano, mnavutika na ile hamasa na mkusanyiko mkubwa tayari ambao umeshatangulia. Kwa hivyo kwenye hizi shughuli hizi za propaganda, shughuli za mikiki mikiki na mbinu mbinu za kufanya shughuli za kisiasa, Makonda kama binadamu ana mapungufu yake, na zaidi matatizo yake yalionekana alipokuwa mkuu wa mkoa, lakini pia yapo na mazuri aliyoyafanya. Sasa CCM wameona aina ya mtu anayemtaka sasa hivi, na hasa ukizingatia mwaka kesho tunaanza kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wakaona Makonda atawafaa.
Umegusia swala la mipaka, unaona ni rahisi ama ngumu kiasi gani kutenganisha hiyo mipaka ambayo umegusia kwenye masuala ya uongozi wa ndani ya chama, lakini uongozi pia wa serikali kwa ujumla?
Ni ngumu, kwa sababu kama mtakuwa mnakumbuka miaka ya nyuma, viongozi hawa wa serikali walikuwa wanavaa kofia hizi mbili. Ukiwa mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa chama wa mkoa, ukiwa mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa chama wa wilaya. Baadaye zikatenganishwa kofia, lakini kwenye nafasi ya urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi haijatenganishwa hiyo kofia, kwa sababu waliogopa zile conflict of interest. Huku na mwenyekiti na chama anataka yake, na huku na rais na baraza lake la mawaziri wanataka yao. Wakasema hii italeta tabu. Kwa hivyo ikabakia kofia hiyo haikutenganishwa.
Nafasi hii ama kwenye kiti hichi cha katibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi imeshikiliwa na watu wengi ambao wamepita huko nyuma. Pengine tugusie pia kwa muktasari kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikienenda na mabadiliko, kwa sababu awali hivi karibuni tumeshuhudia vijana wakiwa pia na ushiriki mkubwa ndani ya nafasi hiyo.
Ni kweli. Kwanza siku za nyuma labda tukiangalia watu waliowahi kupita pale, waliwahi kupita kina Moses Nnauye, waliwahi kupita kina Kingunge Ngombale Mwiru, waliwahi kupita kina Omari Ramadhan Mapuri ambaye alikuwa pia wakati fulani waziri wa mambo ya ndani na baadaye akapelekwa ubalozini, baadaye akawa mjumbe wa tume ya uchaguzi. Wamepita watu wengi akina nadhani John Chiligati na wengine.
John Chiligati.
Lakini ukichunguza kwa miaka ya nyuma, ilikuwa nafasi hizi zaidi zinapewa watu wazima wenye majina ya kisiasa na labda pengine wenye hekima na busara fulani. Kama anakumbuka, watu wengi hapa walimjua Kingunge kwa umaarufu mpaka ikawa kila mwanasiasa akiwa machachari sana na anafanya kazi za chama sana anaitwa, anabatizwa jina la Kingunge. Kwa sababu kuna kipindi kulikuwa na suala la uenezi wa program ya chama. Kingunge ndiye aliyepangwa kutembea Tanganyika au Tanzania bara yote kueneza program ya chama. Na Moses Nnauye yeye alipangwa kwa upande wa visiwa vya Zanzibar. Na wakati ule chama kilikuwa ni kimoja na kulikuwa kuna ile supremacy of the party. Kwa hivyo wakija kule wanakutana na watendaji wa serikali, walimu, wanakutana na madaktari, wanakutana na watu gani, kueneza program ya chama. Sasa hii kazi ilifanywa na hawa watu wenye uweledi, wenye sifa, wenye majina kwenye siasa, wenye uzoefu na mambo mengine kadhaa. Lakini ilipokuja mfumo wa vyama vingi sasa, unaangalia na mahitaji ya soko la ushindani wa kisiasa. Hivi unakuta Chadema pale kuna Benson nani Kigaila, unamkuta kuna John Mrema, unakuta kuna John Mnyika, unakuta kuna nani. Ukienda chama cha wananchi kafu ni hivyo hivyo, unawakuta kina Kambaya, unawakuta kina nani. Kwa hivyo CCM wakaona tunahitaji pia kuwa na damu changa. Hapo sasa ndio unaona walianza kupata nafasi kina Nape Moses Nnauye, walianza kupata nafasi kina Humphrey Polepole, wakaanza kupata nafasi kina Sofia Mjema, na sasa wanaanza kuingia kina Makonda.
Ndio, ndio.
Yaani ni kutafuta damu changa wanayoweza kupambana na ile mikiki mikiki ya ushindani wa kisiasa katika mfumo wa vyama vingi na kukipeleka chama kwa umma, ikiwemo kutekeleza yale majukumu ambayo umeyataja, nadhani kama sikosei ni 6 ya kazi za katibu mwenezi wa CCM.
Ndio, ndio. Sasa.
Shida inakuja, watu wengi mara nyingi walipokuwa wanaangalia, wakitazama majukumu ya katibu mwenezi kwa mujibu wa katiba ya CCM, wanaona kama katibu mwenezi anafanya kazi pengine tofauti na zile ziliyopo. Na zaidi watu wanaona mbona majukumu mengine hayaonekani yakitendeka. Lakini huyu kila inapokaa halmashauri kuu au kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi anapeleka taarifa yake ya kazi kwa kipindi kile alichofanya kazi, kama ni miezi 3 ama 4. Chama cha Mapinduzi kama wanaona hafanyi wanavyotakiwa, wangekuwa wanamwambia wewe unafanya 1 2 3 makosa. Ukiona kimenyamaza maana yake kimeridhika.
Sawa sawa. Ni kazi ambayo huwezi kuifanya bila vyombo vya habari.
Of course.
Na kwa wapenzi wa uhuru wa vyombo vya habari, kiwemo mimi mwenyewe, wadau wa uhuru wa vyombo vya habari, hatuwezi kusahau tukio la tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2017, akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipodaiwa kuvamia moja ya chombo cha habari. Uchunguzi ukafanyika, ukaitishwa uchunguzi. Alikuwa waziri wa habari kipindi hicho Nape Nnauye, unafahamu kilichotokea. Mengi yalitokea kwenye sakata lile. Jukwaa la wahariri nchini Tanzania TEF likatoa msimamo wake na vitu kama hivyo. Kimsingi kukawa na dosari kati ya uhusiano wa kiongozi huyu na vyombo vya habari. Sasa amepata nafasi ambayo anahitaji vyombo vya habari zaidi kwa ajili ya kumrahisishia kufanya majukumu yake. Unadhani atafanya nini kurejesha uhusiano huo?
Huo ndio upande wa pili wa shilingi. Jukumu lake la kwanza ni kusimamia vyombo vya habari vya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina Radio Uhuru, kina gazeti, kina television, nadhani kama sikosei mbili kubwa, Channel 10, lakini pia na ipi nyingine, nadhani ni Channel 10. Kwa hivyo jukumu lake la kwanza ni kusimamia hivi vyombo. Yeye ndio kama katibu mwenezi, yeye ndio ni miongoni mwa majukumu yake.
Na hayo ndio mmoja ya majukumu yake.
Lakini kama unavyosema, huachi suala la mahusiano na mawasiliano. Yeye ndio mwenezi bwana. Pakiwa na shughuli anataka kueneza kwa umma, manake kwa kupitia vyombo vya habari ni yeye. Sasa pale, kama utakumbuka mwanzoni nilisema pamoja na sifa zake na mapungufu yake, lakini kuna kitu kinaitwa public opinion. Kiongozi unapotaka kufanya uteuzi pia unapaswa kuona mtazamo wa jamii ukoje juu ya yule mtu. Vyombo vya habari ni kweli vilipata ukakasi katika suala la Clouds FM. Na mpaka leo ukimuuliza mwananchi wa kawaida hawezi kukujibu jambo lile liliishaje, lilikwendaje na nini. Nadhani mpaka kuna kipindi watu walihisi kwamba wengine anastahiki hata kutokupewa ushirikiano kwa nafasi yake na vyombo vya habari, lakini msimamo ulitangazwa.
Sio halisi, msimamo ulitangazwa kabisa na jukwaa la wahariri Tanzania.
Lakini pia hata kuna baadhi ya nchi kama Marekani waliona wamzuilie labda pengine hata kuingia Marekani kutokana na mambo kadhaa wa kadhaa. Lakini narudia tena kusema
Na Marekani ilifanya hivyo mwaka 2020 wakimtuhumu kukiuka haki za binadamu.
ilifanya hivyo. Lakini narudia tena kusema Chama cha Mapinduzi ni taasisi, na katika taasisi Mambo yanapotekelezwa kuna kitu kinaitwa collective responsibility. Mnafanya mambo kwa ushirikiano na uamuzi wa pamoja. Kwa hivyo unaweza ukakuta pengine wakamhitaji sana kwenye baadhi ya mambo, pale watakapoona kuna kitu wanakwama wakatumia wengine. Katibu wa uenezi ana msaidizi wake, ambapo huyu katibu msaidizi wake nadhani anatokea upande wa Zanzibar. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza wakaona hapa, ngoja kwanza tumpeleke huyu. Wakati mwingine katibu mkuu mwenyewe kama mtendaji mkuu anaweza kutoa matamko au naibu katibu mkuu kama mkuu wa secretariat, umeona eh?
Kama mkuu wa secretariat.
Sasa ndio unapata ile uwajibikaji wa pamoja. Kwa hivyo nadhani wamejaribu kuangalia faida na hasara, wakaona kama tukifika mahala humu tukiona tunakwama tunatumia gia gani.
Pamoja na hilo ambalo tumegusia, unadhani ni mambo gani ambayo yanamkabili kiongozi huyu katika nafasi ambayo amepata kwa sasa ndani ya chama chake?
Jambo la kwanza ni kusafisha taswira yake yeye mwenyewe binafsi kabla ya kukitangaza chama, kabla ya kukisafisha chama, kabla ya kutetea sera za chama na kuzieneza, kabla ya kuandaa labda makada, ilani ya uchaguzi na mambo mengine. Yeye binafsi yake kumekuwa na hiyo sura ambayo mbele ya jamii ukiiangalia inaonesha kwa kiasi fulani kuna minus katika kukubalika kwake. Na hii ni kutokana na nafasi yake aliyokuwa nayo wakati ni mkuu wa mkoa. Unajua bado ukisema Makonda alikuwa mkuu wa mkoa na sasa ni mwenezi, watu wanachukua ni yale yale tu. Maji kuita mma. Mtoto mdogo akisema nataka mma, unajua nataka maji tu. Watu wanajua ni yale yale. Mvinyu ni ule ule, umebadilisha glasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kinaendesha serikali zote mbili. Na athari ya uongozi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi ndio unaoweza kuathiri utendaji wa serikali, ambayo serikali ikiathirika, jamii kwa ujumla itaathirika. Kwa hivyo ilikuwa ni suala la kupima mbali ya mafanikio na faida za chama, kuangalia pia kwenye umma.
Ndio.
Mimi nasema ndani ya Chama cha Mapinduzi sina problem na Makonda, na naona pengine wenyewe kama wameona na watosha, it's okay.
Ndio.
Ni biashara yao ndani.
Nje ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa nje ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama kinajengwa namna hizi mbili, kuna ujenzi wa chama ndani ya chama na kuna ujenzi wa chama ndani ya umma. Sasa challenge inakuja unapotaka kwenda kujenga chama ndani ya umma. Huyu uliyemweka ana uwezo wa kwenda kukiuza chama kwa kiasi gani? Ndio maana nikasema watu kama vyama vya upinzani kama wanaona kwa Makonda ni doa kwa CCM kuja kujenga chama huku, wao wasinungunike, wafurahie, kwa sababu kwao watakuwa wamepata nafasi ya kupenyea.
Wapo wanaodhani kwamba kwa kipindi cha takriban miaka mitatu nje ya ulingo wa siasa tangu mwaka 2020, huenda kuna mafunzo mengi ya kiuongozi ameyapata, akiangalia treatment yake akiwa nje ya nafasi ya uongozi, akiangalia pia wakati akiwa katika nafasi za uongozi mambo aliyopitia, jinsi watu walivyozungumza kuhusu yeye, sababu kimsingi na yeye pia amepitia kashikashi nyingi, kashfa kadhaa, mambo mengine mengi tu ambayo yalimtia doa. Wapo wanaoamini kwamba wakati huu utakuwa umemfanya awe mwanasiasa bora zaidi. Unadhani itakuwa hivyo?
Wakati mwingine kiongozi anapopewa nafasi anategemea na kiongozi aliyoko juu yake. Mtoto yoyote ambaye hana usimamizi na muongozo wa mzazi anakuwa tofauti kimatendo na mtoto ambaye mambo yake yanasimamiwa na kuongozwa na mzazi wake. Makonda, uhuru aliyokuwa nao alipokuwa mkuu wa mkoa ulikuwa ni mkubwa sana wa kuweza kufanya na kuamua, kupanga na kutenda na kutoa matamko mbalimbali. Wakati mwingine unaona kazi za wizara fulani hivi unaona kama anazifanya kwa nguvu kubwa sana. Wakati mwingine unaona anaingilia mambo ya wanawake, watoto na nini, wakati kuna hiyo wizara na hizo idara zake, mara kaenda magerezani na nini na nini. Sasa ule uhuru ulikuwa ni mkubwa, lakini narudia tena, Chama cha Mapinduzi ni taasisi. Unapokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kama katibu mwenezi, ni sehemu ya sekretariat ya idara ziliomo ndani ya Chama cha Mapinduzi, na unafanya kazi zile kwa niaba ya katibu mkuu. Katibu mkuu unapoharibu Au unapofanya lolote yeye ndio anapaswa kukufunga speed governor. Sasa alipokuwa mkuu wa mkoa, yeye ndio bosi wake.
Yeye ndio bosi wako, sio?
Alipokuwa mkuu wa mkoa,
Na watu wasema wakati ule Daniel Chongolo alikuwa mkuu wa wilaya.
mkuu wa wilaya
Kwa sasa mambo yamebadilika, imekuwa ndo mambo yanavyokwenda hivyo.
ndo mambo yanavyokwenda. Na wakati ule alipokuwa mkuu wa mkoa, ulitegemea afanye kazi zaidi kwa miongozo na kuwa chini ya waziri wa TAMISEMI. Lakini uliona kama yeye alikuwa labda pengine zaidi kuliko yule waziri wa TAMISEMI, kwa sababu ya mtazamo watu walivyokuwa wakiona, labda wanaona yuko karibu zaidi na mzee, na wanaona kwamba anaweza kufanya chochote, pengine huyu waziri anaonekana kama, manake ukitizama kuna kipindi mpaka bunge liliamua kumsummon kwamba labda waliona kuna vitu vinafanyika pale bungeni, na yeye kauli zake alizozitoa
Sasa wakati ule wabunge walipoambiwa wasije Dar es Salaam.
wasije Dar es Salaam, wakamwita. Sasa ulikuwa unaona yale mamlaka alivyokuwa aliyavaa yakawa ni makubwa. Lakini sasa ndio narudia tena, hata sisi mwenyewe hiyo tabia si wameiona?
Lakini mimi swali langu niliuliza, wapo wanaodhani kwamba sasa hayo yaliyopita si ndwele, kama binadamu na kama kiongozi kijana ambaye ana future, pengine katika kipindi cha miaka 3 imekuwa ni kipindi cha kujinoa na kujipiaisha, kuwa mwanasiasa mpya, mwanasiasa bora zaidi. Ndio swali langu hapo kwamba unadhani kipindi hiki kimetengeneza nafasi ya yeye kuwa bora zaidi ya alivyokuwa nyuma?
Inawezekana, na kama ikiwa ni mtu mwelewa anaweza kujifunza. Kama unakumbuka kipindi nadhani ni Humphrey Polepole au sijui nani alisema kama kuna viongozi wanapaswa wapelekwe wakasome. Sio alikuwa ni nani yule katika Chama cha Mapinduzi hapa hapa kuna kipindi hicho cha migogoro gogoro ya Makonda, akasema wanastahili wapelekwe wakasome, kwa sababu kusoma si kukaa darasani tu ukatoka na mavyeti. Diplomasia ya kufanya vitu, protokali za kufanya vitu pia na yenyewe ni elimu. Na hasa unapokuwa kwenye haya mambo yanayodili na watu moja kwa moja. Unajua ukiwa mkuu wa mkoa unadili na watu wengi wa namna nyingi, waliokuwa wako kwenye sekta zile rasmi, waliokuwa wako kwenye informal nani, na hasa mkoa wa Dar es Salaam wenye kila kitu, na hata unaporudi kwenye chama ni hivyo hivyo.
Tena mkoa kama Dar es Salaam wenye watu wengi zaidi.
Kwa hivyo I believe kwamba Makonda kwa kipindi alichokaa nje, kama ikiwa hakujifunza basi ajue alipaswa kujifunza, na watu wanachotegemea wamuone Makonda tofauti na yule waliokuwa wakimuona kipindi kile.
Sasa tumezungumza sana kuhusu Paul Makonda ambao ni uteuzi uliozua gumzo, mijadala imekuwa mingi na lakini ndivyo ilivyo. Na yeye sasa ndio katibu mpya wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini pia upo uteuzi wa ndugu Rabia Abdallah Hamid ambaye yeye ni katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, siasa na uhusiano wa kimataifa. Awali Mbaruk Nasoro Mbaruk alikuwa na nafasi mbili, naibu waziri wa mambo ya nje na hali kadhalika anasimamia pia idara hii.
Yeah.
Naona sasa hiyo nafasi hii sasa amepewa mtu mwingine. Kwa ufupi tu kwa kumalizia, na uteuzi huu pia unauonaje?
Huyu kazi zake zaidi ni za, haziwezi kuonekana hadharani. Zaidi ni za ndani, siasa na mambo ya nje.
Ndio.
Kwa hivyo zaidi ni kutafuta mahusiano mazuri baina ya CCM na vyama rafiki na kuyaendeleza yale yaliyokuwepo.
Naam.
Unajua CCM ilikuwa na urafiki mkubwa sana na labda pengine kama nani China, chama kinachotawala na nchi nyingine mbalimbali. Kwa hivyo yeye kazi yake kubwa pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha maendeleo haya, nini, mahusiano haya yanaendelea, hayatetereki na yanakuwa na tija zaidi. Na wakati mwingine mahusiano yakiwa mazuri kwa Chama cha Mapinduzi na wale wahisani washirika wao na marafiki, vyama rafiki, na bila shaka vile vyama kule kwengine viko madarakani, manake pia kuna leta ukaribu na mahusiano mazuri baina ya serikali ya inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi na zile serikali za kule zinazoongozwa na vile vyama rafiki.
Sasa nakushukuru sana Miraji, asante sana kwa uchambuzi wako ambao umetupatia.
Inshallah, shukran.
Naam.
Shukran sana, na tupate sasa habari muda si mrefu.
Asante.